Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu rafiki yangu, ndugu yangu, popote ulipo. Mungu akubariki sana. Wewe ni wa thamani unayetufuatilia katika vipindi vyetu hivi, na tunaendelea na somo letu katika episode ya pili, aina 9 za manabii ambao Mungu amewaweka ili wakuhudumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifike. Jina la Yesu libarikiwe. Basi washirikishe wengine, waambie kipindi pendwa kinaanza na Mungu akubariki. Kwa hiyo tunaanza leo aina 9 za manabii ambao Mungu amewaweka wakuhudumie. Kwa hiyo ni wajibu wako kufahamu aina za hao manabii ili wakuhudumie. Ufahamu utendaji wao, ufahamu tabia zao, ili usikubali kuingia kwenye udanganyifu unaoendelea leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo manabii kwa kawaida huonesha tabia tofauti tofauti za nje kulingana na asili ya upako ulio ndani. Manabii hawafananagi, haipo hivyo. Haleluya. Kila nabii aliyeitwa na Mungu ana upako wake maalum. Kwa hiyo ni akili sasa upate ufahamu kujua kwamba huyu nabii anayenihudumia upako wake ni wa namna gani. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua maalum ili kuhakikisha huduma ambayo inanihudumia ni ile ambayo Mungu ameikusudia kwa wale ambao aliwakusudia na aliwaachilia watu wa namna hiyo kulihudumia kanisa. Haleluya. Lakini pia tukijua aina za upako za manabii kwa wale wachungaji na walimu, tutajua namna gani ya kuwasaidia ili vipawa vyao na huduma zao zipate kustawi na kufanikiwa. Aina ya kwanza ya nabii, haleluya, anayepaswa kukuhudumia na unapaswa umjue ni yule nabii wa kuzaliwa. Yaani unabii wake sio ameupata juujuu, amezaliwa katika mkondo wa kinabii. Na manabii wa namna hii ni mfano wake ni Yeremia na Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii huyu ni nabii aliyezaliwa kama Yohana Mbatizaji na Yeremia. Wanajulikana kwa tabia zao za nje. Tabia zao za nje inaonyesha hali ambazo wanakuwa nazo watu wenye aina hii ya unabii. Tabia zao mara zote hupenda kujitenga, hupenda kuwa mapweke, wanapenda kukaa peke yao peke yao. Haleluya. Na mara nyingi inaonekana kuwa tabia zao ni za kipekee, au watu wengi wanaweza wakashindwa kumwelewa, hata hasa watu wa rika lake wanashindwa kumwelewa, kwa maana inawezekana kwenye kucheza wao hawapo, wako peke yao, wanapenda kuwa peke yao, kwa sababu ni inayosababisha wawe peke yao ni ile asili ya wito wao. Ndio maana Yohana Mbatizaji alipofikisha miaka 12 akachukuliwa na Roho kwenda porini, akakaa huko peke yake peke yake. Haleluya. Anarudi ni kipindi kile anaanza kazi ya kubatiza watu, akisema, sauti ya mtu iliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Na ndio maana kwa sababu ya kukaa peke yao, unafika anamtabiri Yesu, anasema yupo katikati yenu, lakini hamwezi kumjua. Mimi namjua kwa sababu yule Mungu aliniambia nitakayeona Roho Mtakatifu ambao huwa amekaa begani mwake, huyo ndiye. Manake ni kwamba mtu ambaye alikaa katika kutulia, kusikiliza sauti ya Mungu, akamwelewa Mungu kwa kina. Hawa manabii yale ambayo nyinyi hamwezi kuyaona, wao wanaweza kuyatolea ufumbuzi, kwa maana katika utulivu wao na kukaa katika upweke wanapata muda wa kutosha wa kujifundisha Mungu anavyoongea, wa kumsikiliza Mungu, wa kupata kuelekezwa na Mungu katika mambo mengi. Kwa hiyo nabii aliyezaliwa, hata kama leo yuko kwenye jamii yetu, tabia yake ni watu wanaopenda upweke, hawapendi kuchanganyika, kwa sababu ni asili yao, wametengwa maalum kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Na hawa watu wanakuwa na hisia kali ya ndani, wanakuwa na hisia kali ya ndani inayowalazimisha wakae peke yao. Haleluya, haleluya. Na hiyo inawalazimisha wakae peke yao.
Wanaita kwa Kiingereza sense of divine compulsion. Yaani wanakaa peke yao, wanakuwa watu wa kutafakari, wa kusikiliza nini Mungu anasema. Na hii inaonyesha ni nguvu maalum na nguvu muhimu kwa ajili ya wito wao. Maana yake ni kwamba wameyatoa sadaka maisha yao kwa ajili ya kukaa muda mwingi na Mungu. Haleluya. Lakini zaidi ya hayo, hawa watu wa namna hii lugha zao mara nyingi zinajawa na misamiati na misamiati ya kimaandiko. Wanakuwa na rejea nyingi, hata anapotaka kusema na wewe wanakuwa na rejea nyingi za maandiko zinazosisitiza ukweli wa kimungu badala ya masuala ya kidunia. Wanasisitiza sana, itengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wa namna hii kama wapo kanisani, huduma zao bado ni changa. Ili huduma zao zistawi, waweze kusimama katika huo upako. Haleluya! Huo upako mkali wa uadilifu. Anahitaji sana ushauri wa kitaalamu kutoka kwa Nabii Yare. Sasa huyu Nabii Yare nitakwambia ni nabii mkuu. Ni watu ambao ndani yao wamewekwa na huduma ya maongozi. Wanamsikia Mungu lakini wamepewa huduma ya uongozi. Wanaweza kukutengeneza ukafanya vizuri. Nitakwambia hapo mbele Nabii Yare ni nabii wa namna gani, au mtu mwingine yote mwenye roho ya ushauri, maarifa na hekima za Mungu. Kwa sababu hawa watu wanapokuwa na hii karama ya nabii wa kuzaliwa, wanapaswa sana wafundishwe nidhamu, namna gani watatembea. Leo kuna hao manabii, lakini kwa sababu ya kukosa mafundisho wamekuwa watoto pori, wanaropoka hovyo, hawajui kusema mambo kwa hekima na kwa maarifa, kwa kuwa hawajakaa darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanahitaji wafundishwe mfumo wa namna gani utumishi wao unatenda. Ndio maana leo kuna nyanyuka tu, akinyanyuka nabii anakuwa na kiburi wa hovyo hovyo na kusema wengine wakifikiri ndio unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ni muhimu wajifundishe. Kazi ya nabii pia ni kupatanisha. Anawapatanisha watu na Mungu. Itengenezeni, anaambiwa Hezekia kwamba tengeneza mambo ya maisha yako. Kwa hiyo kazi ya nabii pamoja na kutabiri, pamoja na kuambia watu njia wanayopaswa, pamoja na kuambia mwelekeo, lakini kazi ya nabii nyingine ni upatanisho. Kama nabii anaingia kukosanisha watu, huyo sio nabii aliyepata mafunzo sahihi. Ni muhimu sana kujua jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kazi yake pia anatakiwa awe mpatanishi, lakini pia wanapaswa waelekezwe vizuri na kufundishwa, kwa sababu kwa kujitenga kwao mara nyingine ndio wanakuwa waasisi wa migomo na vurugu katika makanisa. Katika makanisa ni kwa sababu hawajakubali kukaa chini. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu hapinganagi na mambo ya ambayo ameyaruhusu. Anasema walipo wawili au watatu wakipatana jambo lolote linalomhusu Mungu, Mungu anakuwa katikati yao. Wanapaswa wawe na heshima, wawe watii na waaminifu. Kwa hiyo haya mambo yanakuja kwa kufundishwa, wafundishwe mipaka yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na wakifundishwa itawasaidia kuingiza akili zao na mawazo yao wakiyatangaza ni ya Mungu. Leo hii kumekuwa na uongo mtakatifu. Mtu ana jambo lake anasema Mungu kasema. Na ndio maana tunahitaji watu wenye hekima na roho ya utambuzi, ya kupambanua roho. Tujue hapa amesema yeye na hapa alisema Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao wameitwa kunena ukweli wa Mungu. Haleluya. Wameitwa kuongea mapenzi ya Mungu. Ni muhimu sana mtu wa Mungu kuzingatia jambo hilo na kulielewa. Huduma hii inapaswa ikuhudumie. Ni watu ambao hawakurupuki tu kusema sema. Ni watu ambao wanakaa porini wakikaa na kumsikiliza Mungu, wakija wanakuja na kitu sahihi. Sasa unakuta leo nabii anashinda kwenye chips na maharage huko, alafu jioni anasema Bwana wa majeshi anasema. Hey. Angalia, Kuwa makini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nabii aina ya pili anaitwa nabii Yare au nabii wa manabii au nabii mkuu. Sasa manabii wa namna hii ni mfano wa Musa. Mfano wa Musa. Musa alikuwa ni nabii Yare, nabii wa manabii au nabii mkuu, ambaye neno lake Kiebrania anaitwa Yare. Linaashiria mtu mwenye hofu na heshima kwa Mungu. Ana sifa za kipekee kwa tabia zake za nje. Hawa wanaitwa manabii Yare. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la kwanza, anaonyesha mamlaka isiyo ya kawaida, ambapo matamko yake yamebeba nguvu na uzito wa kimamlaka unaokubalika kilao na wengi, kama vile Musa alivyofanya. Hawa sio kila nabii ameitwa kufanya miujiza, na ndio maana watu wanaenda kutafuta usaidizi wa kipepo ili na wao wawe na mamlaka ya kinguvu za miujiza. Sio wote. Ukiangalia, soma vizuri Biblia yako, mtu kama Yeremia na Isaya, angalia ni miujiza mingapi wamefanya inayoeleweka. Isaya sana sana muujiza mkuu ni ule wa kumwombea Hezekia akaponya kwa kutengeneza ile mikate ya nani ya shairi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni muhimu sana kuzingatia, na ndio maana unakuta watu wengine wanakosa matumaini, wanakwenda wakiona hayatokei miujiza mikubwa, wanasikiliza hata kama haionekani miujiza, lakini neno la nabii lina nguvu ya kimamlaka. Inaweza isionekane ile ya kiwete kusimama, lakini Mungu ameweka neno lake. Ikiwa neno lako ameliweka ndani ya nabii yoyote, unaweza ukakutana na miujiza yako hata kama hakuna kuanguka, kugaragara wala nini. Kwa hiyo nabii yale amepewa mamlaka iliyo juu. Angalia Musa, ananyoosha fimbo, maji yanatoa njia, anapiga mwamba, maji yanatoka, kwa sababu ndani yake amepewa upako mkubwa wa kuwaongoza wengi. Sio kila nabii anayo mamlaka ya kuwaongoza wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili, manabii yale hawa au manabii wakuu wana sifa ya heshima, ya kimya na unyenyekevu. Sio nyingi, hapana. Akisema anakuja, akisema ni kutoa suluhisho. Haleluya. Hawana maneno mengi, ni watulivu na wakimya hawa manabii yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamebeba unyenyekevu usio wa kawaida. Ndio maana Mungu anamsifia Musa, anasema hakuna nabii kama Musa. Haleluya. Hakuna. Hata anasema kukiwepo nabii katikati yenu nitasema naye kwa ndoto na kwa mafunuo, lakini Musa nitasema naye mdomo kwa mdomo. Tabia ya Musa ilimridhisha, tabia ya kujishusha, tabia ya kuona. Ndio maana hata anaambiwa nenda, anasema mimi siwezi kuongea, mimi siwezi, ni mtu mdogo mdhaifu. Anajishusha. Mungu anasema huwainua wanaojishusha na kuwashusha waliojikweza. Haleluya. Kwa hiyo hawa manabii katika watu tulio nao, tukiwatazama tutawaona, wanajulikana. Hizi ndio sifa za kibibilia, unyenyekevu na utii usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hii inasababisha Musa kwanza alikuwa hawezi hata kuongea maneno mengi, kwa sababu Solomoni anasema kwenye maneno mengi hapakosi uovu. Hawa watu ni wakimya sana, wana nguvu ya kusikiliza kuliko ni kujibu. Haleluya. Lakini wamebeba upako wa ajabu sana. Unajua ukiwa wewe sanguini unapiga piga kelele, utakuja kuwaumiza watu kama unapewa neno la Mungu kubwa. Lazima uwe makini kujua hii siri. Haleluya. Jambo la tatu, kazi yao ni kupokea maelekezo, na sababu hiyo inawafanya matamko yao kuwa na maelezo ya vitendo. Kwa sababu wanapokea maelekezo ya Mungu, hata utendaji wao unatendeka kwa vitendo. Anaambiwa nyoosha fimbo, gusa maji, yanageuka kuwa damu. Tupa fimbo chini. Kwa hiyo ni kwa sababu wana utulivu, na kwa sababu hiyo hawawezi kutoa siri, kwa sababu hawana tabia ya kuongea ongea. Nabii yale wana nguvu ya hekima, wana nguvu ya kusikiliza. Wewe sikiliza, Musa anapanda mlimani, anapewa zile amri 10 na maelekezo yote yale.
Katika Torati kuna amri karibuni 630. Hakuna mahali alikuwa anaandika, alikuwa anashika, kwa sababu ana muda mwingi wa kutulia na kusikiliza kulikoni kupiga kelele. Wakati mwingine kuna vitu vinapaa kwa sababu ya tabia zetu. Unaweza kujikuta wewe unapaswa utulie, Mungu anataka kusema na wewe kwa maono au kwa mafunio. Sasa wewe ni mtu brrr, unashangaa vinaruka vyote vinaondoka. Alafu unasema sio shetani, hujatulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa watu wa namna hii, nabii Yare, ili huduma yao iweze kustawi, ni muhimu sana kwa nabii Yare kudumisha kukaa peke yake. Musa maisha yake yalikuwa milimani, muda mwingi milimani, kufunga na kuomba hizi siku 40 40 kavu, ndiyo yalikuwa maisha yake. Mungu anasema na mtu aliyetulia ndani na nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mungu anataka ushirika. Roho Mtakatifu anataka ushirika. Ushirika ni pale watu wanapokuwa wako pweke, wanapokuwa wameondoa kila kitu, wanamsikiliza Mungu tu peke yake. Leo tuna makande mengi sana katikati ya watu ambao Bwana aliwapa neema ya kinabii, na kumevurugika mambo kwa sababu watu wanafanya kwa tamaa, sio kwa upako waliopewa na Mungu wao. Aidha, watu kama hawa jukumu lao lingine ni kutoa ushauri. Ni watu ambao wana nguvu ya kuwafundisha wengine kumtumikia Mungu. Mfano mkubwa ni Musa. Unaona anamfundisha Joshua mpaka Joshua naye anakuwa chombo. Nabii yale ana nguvu ya ushauri kuliko maelezo. Ana nguvu ya kuwafundisha watu wanakuwa wazuri mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watu wanaotengeneza viongozi wazuri wa kiroho. Wao ndio wanatengeneza kanuni na sheria ambazo watu wanapaswa kuzifuata ili wamtii Mungu. Ndio unaona taifa la Israeli kwa sababu ya Musa wanapata sheria nyingi na taratibu ambazo zinawaongoza na zinaliongoza kanisa mpaka leo kwa sababu ya nabii Yare. Mtu wa namna hata kanisani kwake kuna taratibu za kimsingi zilizowekwa kwa namna ya ajabu sana. Ni Mungu mwenyewe huwa anatoa maelekezo kupitia huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watu wanaosema Bwana amesema kila saa, hapana. Ni watu ambao wanakuja na mfumo ambao Mungu anataka watu wafanye ili wafanikiwe. Huyu ni nabii Yare, nabii Yare au nabii mkuu. Haleluya, kama vile mfano wa Musa. Aina ya tatu ya nabii ni nabii aliyoitwa. Yaani kuna manabii wanazaliwa sio manabii, lakini baadaye kunakuwa na jambo maalum la kufanya, Mungu anawaita wamtumikie. Hii ni aina ya tatu ya manabii. Sasa nabii aliyoitwa ni kama vile Amosi, ni kama vile Petro. Walikuwa wana kazi zao nyingine, lakini kwa sababu ya Mungu wanaitwa, alafu wanapewa hii huduma na hii karama ya kinabii kwa kazi maalum. Haleluya. Hawa wanajulikana kwa tabia zao za nje. Tabia zao za nje zinafichua ile historia yao. Unaona, Amosi anasema alikuwa mchungaji, ana historia ya kichungaji. Kwa hiyo huduma zao zinawaelekeza kile ambacho walikuwa wakikiishi. Petro alikuwa mvuvi, anaambiwa utaenda kuvua watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walikuwa wafanya biashara. Matokeo yake mara nyingi watu kama hawa wanatoa ushuhuda wa mabadiliko makubwa ya ghafla juu ya maisha yao. Yaani unashangaa alikuwa anavua, lakini ghafla sasa badala ya kuvua samaki anapambana kuvua roho za watu. Ghafla sasa badala ya kwenda kuchunga anawachunga watu na kuwaelekeza nini Mungu anataka. Haleluya. Anaambiwa utakuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo kazi yake inatoa tafsiri ya kila alichoitwa kukifanya. Si tu kuvua samaki, sasa ni kuwavua watu kutoka kwenye dhambi na kuwapeleka katika uzima wa milele. Hawa ni manabii walioita. Usije ukashangaa mtu anaweza kaa umekaa naye miaka 8, 20, hajui lolote, afu ghafla unashangaa ndani yake kuna roho ya kinabii. Unaweza kusema wale huwa wanaitwa kwa special purpose.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utashangaa ghafla amebadilika kabisa, sio yule wa mwanzo. Usishangae, ni kusudi la Mungu. Kuna manabii walioitwa, hawakuzaliwa hivyo, wala sio manabii wakuu, bali wameitwa kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekupa mfano ni Petro pamoja na Amosi, wapo wengine pia kwenye Biblia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Na hao watu wanakuwa na bidii ya moja kwa moja juu ya kushughulika na kile walichoitiwa kukifanya. Wanaonesha uthubutu na ujasiri wa kuanzisha na kuamini wito wao mpya. Kama vile Paulo anakuwa na uthubutu, ameitwa kuwa mtume wa mataifa, anakuwa na uthubutu, anakuwa na ujasiri, anakuwa anamwamini Mungu. Haleluya, haleluya. Wanategemea mamlaka moja tu ya yule aliyowaita. Hawana migeuzo. Wanamsikiliza mmoja tu. Yesu anasema na kondoo wake wanaijua sauti yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ili huduma ya watu hawa istawi, ni muhimu sana wajikite katika utambulisho wao mpya. Kama Mungu amekuita kwamba sasa wewe utakuwa mchungaji, basi ujikite hapo, achana na mbwembwe nyingine za kuiga vile sivyo ulivyo. Watu tunapoteza identification zetu kwa sababu tunataka kuiga kama alivyofanya fulani. Haleluya. Ni muhimu sana kusimama, na lazima wapatikane watu watakaowasaidia watu hawa watembee katika ule mwelekeo ambao Mungu amewaita watembee, kwa sababu kila kitu kiko hapo, upako uko hapo, miujiza iko hapo katika ule wito wao walioitiwa. Zaidi ya yote, wanahitaji ufuasi, mwendelezo na ufundishaji wa kina wa kimfumo. Lazima wafundishwe kwa kina namna gani ya kuzama katika wito wao ili kuendelea na tabia ya ujuzi wa kiroho. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu hawakuwa wameandaliwa tangu wakiwa wadogo. Ni watu ambao wamekutwa huko katikati. Kwa hiyo wanahitajika wakae kwenye darasa, waelekezwe na kufundishwa namna ya kumtumikia Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Tumejifundisha dalili tatu manabii ambao Mungu alitaka wakuhudumie. Ukiwafahamu hawa, nataka nikwambie mambo yako yatakuwa yako shwari. Mungu akubariki. Tufuatilie katika episodi ya tatu. Episodi ya tatu tutakwambia tena pale tutakapoishia. Nimekwambia ziko dalili 9, lakini wewe ni mtu muhimu sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Washirikishe wengine habari hii. Mungu akubariki sana popote ulipo. Ninasema ubarikiwe na Bwana katika maisha yako. Jua na sauti ya Bwana ikufundishe kumjua nabii wa kweli anayepaswa kukuhudumia katika nyakati hizi zilizojaa uongo. Amen.